Na mimi amemuona Mungu. Haleluya! Kama Mungu alikaa ndani ya mwili unaitwa Yesu, Mungu huyo alishuka siku ya Pentekoste katika umbo la Roho, alafu akakaa ndani ya mitume, akakaa ndani ya watu 120, na leo hii amesema haleluya. Bwana asifiwe. Ukitubu, Bwana asifiwe. Ukabatizwa kwa jina la Yesu Kristo, ukapata ondoleo la dhambi, kwa sababu Mungu hawezi kukaa na dhambi, hawezi kuingia kwa mtu anayefanya dhambi, hawezi, hawezi, hawezi. Kama vile Bwana asifiwe, jina lake libarikiwe. Hawezi, kama vile mashariki na magharibi, hawezi. Lazima ukung'ute mambo yote, utubu, na unapotubu, Bwana asifiwe, Mungu anakuambia kazizike hizo dhambi. Dhambi zinazikwa. Maana Mtume Paulo anasema sio mimi naishi, ni Yesu Kristo anaishi ndani yangu. Mimi nimeusulubisha ule mwili. Lazima utubu na usulubishe ule mwili. Ukiusulubisha unakufa. Mwili wa Yesu ulipokufa akazikwa, na wewe unazikwa kwenye maji mengi. Alafu kakuta watu wamezikwa uso. Ukizikwa unazamishwa, hauonekani kabisa. Na mazishi ya Mkristo ni kwenye maji mengi. Ndivyo Mungu anasema. Amina. Nataka kuhakikisha hilo, nisomee Warumi. Shikilia pale, somee Warumi haraka, Warumi 6:3. Tusome hilo. Waliandika watu gani? Walinena wanadamu yaliotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho. Kwa hiyo chochote tunachosoma ni Roho, na Mungu ni Roho. Kwa hiyo Mungu aliwaongoza. Ukikataa neno umemkataa Mungu. Na ukimkataa Mungu utaenda wapi? Na Mungu ndio ameandaa mbingu na nchi. Haleluya.
Tuliobatizwa katika Kristo Yesu
Tuliobatizwa katika Kristo Yesu, tulibatizwa katika mauti yake.
tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo.
Ala, ubatizo lazima uzungumzie mazishi. Ubatizo ni mazishi. Kama mtu wa kawaida akifa hatumwache, atatuozea harufu mbaya. Kwa hiyo tunamfukia. Na wewe katika ulimwengu wa kiroho umekufa, utatuletea harufu mbaya. Tunaenda kukuzika baharini. Amina. Bwana asifiwe. Ukitoka pale tunakuuliza, asema wewe Petro, ndio. Habari gani? Nzuri. Unakumbuka Petro, wewe ulikuwa unamkana Yesu mara tatu? Akasema, huyo Petro alishakufa siku nyingi. Alizikwa kule kwenye mto Yordani. Huyo ni Petro mpya. Bwana asifiwe. Sio yule alikuwa anamkana Yesu. Sio yule alikuwa moga. Sio yule anatembea na visu, anakata watu masikio. Amina. Sio yule anayetukana, sio yule anayeiba. Amina. Haleluya. Ukivaa